Tiwa. Kwa jina naitwa Wema Sepetu, ni msanii mwenzenu, na mimi leo hii kwa sababu niko hapa mbele kama msanii, basi nitaongea kama msanii, kwa sababu najua naongelea kitu ambacho kiko very very naweza kusema deep when it comes to sekta yetu ya sanaa. Leo naongelea branding, na naweza kusema mimi nimekuwa ni victim kwa namna moja au nyingine kwenye masuala ya kujibrand, na nimeona athari kubwa sana zikitokea kama msanii usipoweza kujibrand vizuri. Kwanza kabisa, nini maana ya brand? Brand ni kitu gani? Brand ni bidhaa, bidhaa ambayo inatengenezwa kama ni either ni makampuni au ni magrupu ya watu ama hata mtu binafsi ambaye inaweza ikawa chini ya jina fulani. Hilo jina ambalo linakuwa liko chini ya hizi bidhaa ama hizi products ambazo zinatengenezwa na makampuni mbalimbali, hiyo ndio brand yenyewe. Na tunaweza kusema kwamba kuna vitu vingi mno ambavyo vinaweza kupitisha njia ya mtu kuwa akasimama kama brand. Sisi kama wasanii tunakuwaje brand? Msanii anakuwa brand pale anapoweza kujitofautisha na wenzake, aidha wenzake wasanii wenzake ama kitu chochote, akaweza akasimama yeye pekee, yani kwa kipekee, sio kwa vibaya, yani kwa vizuri, kwa njia nzuri, kama alivyosema anti yangu Sadaka kwamba ukiwa una stand out, ustand out kwa mazuri na sio mabaya. So that is how unakuwa uko recognized kama brand, na ndio hapo ambapo watu wengine kama makampuni tofauti watataka kuendorse, watataka kukupa kazi, watataka kukufanya, yani kukushirikisha kwenye mambo yao binafsi and what not. Mimi naweza kusema humu ndani tuko wasanii wengi sana, lakini katika maybe wasanii 1,000 tutakuta 300 tu ndo brands, kwa sababu ku earn neno brand it takes a while. Mimi nakumbuka nimetoka katika tasnia ya urembo, nimetoka kwenye Miss Tanzania, nimeshinda Miss Tanzania mwaka 2006, lakini naweza kusema kujibrand, nimejibrand nilipoanza kazi ya uigizaji. Yaani nisingekuwa mwigizaji leo, inaweza kusema kwamba ningeendelea na shule, ningefanya hichi, nisingesimama leo kama brand. So uigizaji ndio umenifanya mimi nikaweza kujibrand. So leo nazungumzia umuhimu wa kulinda brand yako, na kama nimesema kwa awali, nitaongea kama victim, kwa sababu kwa muda mrefu hapa nyuma, naweza kusema kama mwaka mmoja, miaka 2 imepita, nilifail kwenye masuala ya kulinda brand yangu na niliona athari zake kubwa sana. Yaani athari zilikuwa kubwa kuliko profit. Naweza kusema loss ilikuwa ni kubwa kuliko profit, kwa sababu kwanza nilipoteza muda mrefu sana nikiwa nahangaika na masuala ya polisi, mahakamani. Nadhani wote tuliniona, wote mlikuwa mnanishuhudia nikienda mahakamani, na mpaka sasa hivi ninavyoongea, dakika hii nina kesi bado iko mahakamani na sijui hatima yake. Hiyo yote ilikuwa inatokana na sababu sikuweza kuilinda brand yangu. Hapa nyuma pia nilipitia na msukosuko mwingine. Mama yangu hapa, Mama Fiso, akanifungia kazi zangu za uigizaji, na siwezi kusema ilikuwa ni wakati mzuri kwa sababu nimepitia changamoto kubwa sana. Nilifungiwa kabisa kuweza kushiriki katika masuala ya uigizaji, na mimi kiukweli naipenda sana kazi yangu, napenda sana sanaa. Naweza kusema kwamba kazi ya sanaa ndio ninayoipenda kuliko hata kazi ya kuuza duka. Though kazi ya kuuza duka ni passion, Noel usini mark wrong, ni passion because mimi napenda watoto, nimeinvest kwenye watoto, I love kids. Ila naweza kusema leo hii nasimama nasema naipenda kazi ya sanaa kuliko kazi yoyote. Yaani naipenda, yaani naihusudu.
Nikisema hivyo nitakuwa sikosei. Kwa hiyo wakati nimepitia hizo athari za kutolinda brand yangu na nikafungiwa kwa kipindi kama cha miezi, ilikuwa miezi 7, miezi 7 nane, miezi 6, alinifungia kwa kipindi chote hicho. Kwa hiyo nilikuwa kama mnyonge, kwa sababu nilikuwa siwezi kujishirikisha kwenye kazi ambayo naipenda, nikawa siwezi kufanya kitu chochote ambacho kinahusu sanaa, so nikajikuta kwamba na lose kuliko kugain. Lakini yote hiyo ilikuja kama ni athari ya kutoweza kuilinda brand yangu. Points za kutoweza kuilinda brand yako, vitu ambavyo mimi ambavyo vilinifelisha, naweza kusema kitu cha kwanza, wrong company. Nikisema kwa sababu leo hii mimi nimesimama hapa ni kama na testify, nafanya testimony, nafanya confession. These are my confessions. Wrong company. Ukiwa unajiassociate na wrong company, hauwezi endelea hata siku moja. Ukiwa unajiassociate na watu ambao hawakupi chochote cha ziada, zaidi wao kila siku wanazidi kukunyonya, basi mwisho wako hauwezi kuwa mzuri. Ukiwa unajiassociate na watu ambao wewe ndio unakuwa ni kama sehemu yao ya kuja ku pull out something, kila siku wao ndio wanafaidi, wao ndio wanapata something out of you, wewe unabaki pale pale, huwezi kuendelea hata siku moja. Kwa hiyo that was my number one wrongdoing. Nilikuwa najiassociate na wrong company. Na nashukuru Mungu kwa uangalizi wa bodi ya filamu na ndugu zangu pamoja na watu wangu wa karibu, nimeweza kujitoa huko kwenye wrong company. Mimi siku hizi unioni na watu ovyo ovyo, siwezi. Bora nikae peke yangu kuliko kujiassociate na watu ambaye naona hawana faida kwangu. Sijui unanielewa. Kitu kingine ambacho kinahitajika kwenye branding kwa msanii, kama unajiona, kwa sababu mimi naweza kusema kwamba kwa muda mrefu sana nimetumia kujibrand. Nimetumia muda kama miaka mitatu minne, lakini kwa miaka yote hiyo nilikuwa na wrong management. Wrong management, ukiwa una management ambayo leo wewe kama msanii umeshakuwa brand, hupati management wa kuweza kukumanage kwenda hapa na pale, kukuombea kazi, kukupelekea proposal kwenye makampuni makubwa, kufanya what they have to do. Kila mtu anajifanya yuko busy na mambo yake, then utaendelea kubaki hapo hapo, kwa sababu ukiwa una right management, management ambayo uko nayo ndio inatakiwa kuhama from office to office, kupeleka proposals, kufanya kile ambacho unatakiwa kufanya kama management. Mimi najuaga msanii kama msanii ukishakuwa brand, what you're supposed to do is just be there, kusmile, kuwa pretty, kama ni handsome, kuwa handsome, uza kile ambacho unatakiwa kukiuza, na ndio maana halisi ya kujivunia kuwa brand. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kama una wrong management ambayo haiwezi kukufanyia hii kazi, then inabidi utafute watu ambao unajua kabisa you can rely on. Kesho kesho kutwa unajua kuna fulani ambaye yuko nyuma yangu, hata kama ni ndugu, awe mama, awe dada, awe uncle, lakini unajua atakusimamia kazi zako vile ipasavyo. Wakati wewe tayari umeshasimama kama brand, then you have a long way to go na una success huko mbele yako. Kitu kingine, kama msanii umeshajijua kwamba wewe ni brand, inabidi sisi wote humu ndani ni vijana, na vijana tunakuwa tuna majaribio mengi sana. Naweza kusema Sadaka kaongea sana hapa, nilikuwa naweza kudive in wakati anaongea, nilikuwa nazama naye kabisa. Wakati amemaliza nikatamani aendelee. Auntie Sadaka, nitakuwa mmoja watu wako, nitakuwa nakufuata sana kwa ajili ya counseling. Kitu kingine ni kuepuka matumizi ya madawa ya kulevya, aidha iwe unga, bangi, mihadarati ya aina yoyote. That is one thing that tunatakiwa kujiweka mbali, kwa sababu kama tukiendekeza hivi vitu, Basi usanii tutakuwa tunausikia kwenye bomba, tutawaona wakina nane wakina nane wakivuka mipaka huko, sisi tutabaki hapa hapa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.